Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kristo. Kristo. Ndugu mwenyekiti wa kikao, kwanza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya jumuiya ya wazazi, hasa kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, kwa kunia na uongozi mzima wa jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala Kuu kwa kuisimamia vizuri jumuiya yetu ya wazazi kuanzia kata mpaka kwenye matawi yake. Hii inadhihirisha wazi kwamba viongozi mlioaminiwa na wanachama, lakini pia na wale viongozi mlioaminiwa na viongozi wa mkutano mkuu wa jumuiya ya wazazi ya kata kukuchagueni nyinyi, hawakukosea. Kwa sababu ndugu zangu, kitu chochote, taasisi yoyote, familia yoyote, ni lazima kuwe na usimamizi. Ndio maana sisi wa Tanzania tunapokuwa tumefiwa, aidha iwe baba au mama, basi huwa tunakuwa na mtu ambaye tunamwita msimamizi wa mirathi. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba ile familia inaendelea kudumu, inaendelea kuwepo, lakini pia misingi iliyojengwa na kuwekwa na wale wazazi iendelee kusimamiwa kizazi hadi kizazi. CCM oye! Tukirudi kwenye chama chetu cha Mapinduzi, tunaona kwamba misingi iliyojengwa na kuwekwa na waasisi wetu wa taifa hili, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Amani Abeid Karume, katika kuasisi chama hiki, lakini pia kupigania uhuru wa nchi hii, kwamba waliiweka kwenye mifumo ya maandishi na utaratibu, na ndiyo hadi leo hii tunaitumia na tunaona ni jinsi gani Chama cha Mapinduzi kinavyoendelea kushika dola, lakini pia na kuaminiwa na wananchi, kwa sababu kubwa tu ni kuwa na sera nzuri, lakini pia na kuwa na usimamizi ulio bora katika ngazi zake za kiutawala, hasa huku chini kuanzia kwenye shina, tawi, kata, wilaya, mkoa na hadi taifa kwa ujumla wake. Ingekuwa ni chama kinachokwenda shagarabagara, sidhani kama leo hii wazee wetu ambao walijitolea kwa nguvu zao zote, lakini kwa maarifa yao yote, na wengine waliamua kujitolea mali zao kwa mustakabali wa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola mpaka pale mwisho wa maisha yao. Naamini kabisa kwamba wangekuwa hawaongozwi na mwongozo mzuri wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi na serikali mpaka leo tungekuwa tunaendelea kupigana vita tu hapa. CCM oye! Lakini tuwaendelee kuwarehemu na kuwaombea waasisi wetu kina hayati Baba wa Taifa, lakini hata hawa wazee wetu ambao leo hii bado wapo na tunao, na kwa kuwa mfumo mzuri wa Chama cha Mapinduzi umejikita kwenye maeneo ya kuhakikisha kwamba hakuna hata mtu ama rika yoyote ambayo inaweza kuachwa bila kuwa ndani ya chombo chochote kinachokuwa kinaweza kutoa maoni ama maamuzi ndani ya chama na serikali kwa ujumla wake. Tukiangalia tunaona kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi imeanzisha jumuiya zake. Kwa wakati huo ilikuwa na jumuiya tano, ikiwa jumuiya ya wazazi, UWT, Youth League kipindi kile, lakini pia kulikuwa na jumuiya ya wafanyakazi.
Na wakulima. Lakini baada ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 1977, kifute jumuiya hizi zingine ambazo zenyewe nazo zilienda kubaki ndani ya serikali, ambapo kule tulikuwa na jumuiya ya wafanyakazi, miaka ile ilikuwa ikiitwa NUTA, JUWATA, na mpaka sasa imebaki OTU, kitu kama iko. Lakini yote ilikuwa ni katika kuangalia ni jinsi gani chama na serikali kinakuwa ni baba mmoja mama mmoja, wakiongea wanaongea lugha iliyo ya aina moja. Ndugu zangu, mkiangalia mfano wa chama chetu na serikali yetu tunavyojiendesha ndani ya nchi hii, ndio maana mataifa yaliyo pembezoni kwetu yalikuwa kimbilio lao kubwa ni hapa Tanzania, kwa kuhakikisha kwamba Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ndiyo chama cha ukombozi kilichoweza kuwakomboa wenzetu ambao wanaishi kwenye bara lililo la Afrika. CCM oye! Ndugu zangu, tukitolea mfano wa nchi ya South Africa au Afrika Kusini, unaona ni jinsi gani siasa zao wanavyoziendesha wenzetu. Wenzetu kule, chama ambacho kinaweza kutoa rais, lakini kwa mifumo yao rais wa nchi yule anakuwa sio mwenyekiti wa chama cha Mapinduzi, chama cha tawala kwa eneo lile. Maanake mwenyekiti wa chama anakuwa mwingine na rais wa nchi anakuwa ni mwingine. Ndiyo iliweza kuleta vurugu nyingi pale South Africa mpaka leo hii mapigano ya mtu mweusi na mzungu hayawezi kuisha siku zote. Yote kwa yote ni kutokana na mfumo waliojiwekea ya utawala ndani ya chama chao. Ndio maana unakuta rais ameingia na yuko madarakani, lakini kipindi kile nakumbuka Ramaphosa alikuwa ni mwenyekiti wa chama. Wakati ule rais alikuwa nani? Zuma yule, la Jacob Zuma. Lakini pamoja na yote, wote walitoka kwenye chama kimoja. Ramaphosa akatengeneza mipango na mikakati ya kutaka kumtoa Jacob Zuma madarakani ili kusudi yeye aweze kuwa rais wa nchi ile, na hilo lilifanyika na likafanya nini? Likawezekana. Lakini angalia ndani ya uchaguzi ule ama namna ya uingiaji Ikulu kwa mfumo wao, kwamba kulitokea machafuko na mauaji mbalimbali kwenye nchi ile. Sasa sisi kwa nini tunasema tunaendelea kuwa ni chama tawala, ni chama kikubwa kikongwe kinachoaminiwa, ina maana ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi yetu. Nini maana yake? Kwamba walio nje wanatamani kuja Tanzania kuendelea kujifunza. Katibu wa kata wa jumuiya ya wazazi na mwenyekiti wa kata ambao ni wajumbe halali wa baraza la wazazi wilaya ya Temeke walipata maneno kutoka kwa mjumbe wa kamati kuu mstaafu ambaye tunaishi naye huku Temeke, mzee wetu Mgemela Kanali Rudinga. Alisema wakati alipokuwa katibu wa masuala ya mahusiano ya kimataifa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, alikwenda nchi moja ndogo. Ile nchi walimuomba kwamba anaomba rais wa Tanzania aende kutawala kwenye nchi ile angalau hata miezi 6. CCM oye! Hebu angalia chama kilichopo madarakani kule kinaomba kipate hata rais wa nchi yetu aende kutawala kule angalau kwa miezi 6, ili nao wapate faraja na kuona uzoefu wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake inaendesha vipi nchi ikabaki kuwa katika amani. Miaka nenda miaka rudi, vizazi vinazaliwa na vizazi vinakufa, lakini nchi ya Tanzania haijawahi kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe. CCM oye! Ilivyoshusha maelekezo hasa kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunakuja kuhubiri wakati wa kuadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Miongoni mwa adidu za rejea zilizokuwa zinatawala na kutakiwa kufanyiwa kazi ni pamoja na uhai wa jumuiya na chama chake, lakini pia pamoja na ukaaji na umuhimu wa ukaaji wa vikao katika maeneo yetu. Sifa na faida ya ukaaji wa vikao, kwanza kabisa inakuwa ni sehemu mojawapo ya kujitathmini kwa kazi zenu zote mlizozifanya ndani ya kipindi cha miezi 6, 3, 9, 12 na miaka 5 kwa ujumla wake. Kwa sababu ndugu zangu, Bila tathmini inakuwa ni kazi bure. CCM oye! Hii ni sawasawa na kwa wale wafanyabiashara tunasema kwamba mali bila daftari hupotea bila. Sasa na sisi hata tufanye kazi iliyo kubwa namna gani, lakini kama hatujarudi kwenye vikao tukazungumza kazi tulizozifanya, tukachangia changamoto zilizokuwepo katika kazi tulizozifanya, inakuwa hakuna jumuiya wala chama kwenye eneo hilo. Kubwa litakalokuwepo hapo ni majungu, fitina, umbea na ufedhuli ndani yake. CCM oye! Sasa kwa kile ambacho sisi kama jumuiya ya wazazi tulivyojipanga kwa mkakati wetu wa kazi ndani ya kipindi hiki cha miaka mitano cha 2022 mpaka 2027, sisi ni kazi, sababu kipimo cha kiongozi ni kazi. Bila kazi hakuna uongozi. Na sisi hatutaki kupima kazi za kwenye makaratasi, tunataka kupima kazi za vitendo, ikiwemo mojawapo hili. Mimi niliwaeleza wazi, mimi ni mwenyekiti sio wa kukaa ofisini. Ndio maana viongozi hawa wanaelewa, na hata tukitoa assignment ya jambo huwa hata wenyewe wanakuwa hawana raha furaha, kwa sababu mimi sioni shida na tabu kutoa assignment saa 4 asubuhi, saa 8 nikafika site kuhakikisha kwamba kazi hiyo imefanywa. Mimi kwangu sina shaka, kwa sababu kwanza nimeshaanza kuzoea, kwa sababu toka nimeingia 2022 tarehe 4 mwezi wa 12 mpaka leo hii nafanya kazi bila ya katibu katika wilaya hii, kwa sababu katibu wangu amestaafu tarehe 1 ya mwezi wa kwanza, kwa sababu tarehe 4 mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 12 alikuwa likizo ya kustaafu. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2023 amestaafu rasmi. Mpaka leo hii bado sijaletewa mtumishi kwenye wilaya yangu ya Temeke. Lakini nikasema kwamba hilo sio sababu ya mimi ama jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke kuto kufanya kazi. Itafanya kazi kwa udi na uvumba na vyovyote iwe jua iwe mvua, na hata ikiwa miaka yote mitano hakuna katibu, mimi nitafanya kazi. Na hali tulionayo kwamba sasa kazi zinazotakiwa kufanywa ziko matawini, ziko kwenye mashina, ziko kwenye matawi, ziko kwenye kata. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa wilaya, ofisi zangu mimi ziko 211 katika wilaya hii. Naweza kufanya kazi kwenye ofisi yoyote katika hizo ofisi 211. Nikisema ofisi 211 namaanisha kwamba nina matawi 188 lakini nina kata 23. Kwa hiyo ofisi zote za matawi 188 mimi napaswa kwenda kufanya kazi kwenye eneo hilo, na makata zote 23 mimi napaswa kwenda kufanya kazi kwenye kata hizo, sababu wanachama na nguvu ya chama iko kwenye matawi na mashina. CCM oye! Kwa hiyo nisipofanya hivyo, tafsiri yake nitakaa ofisini nikiwa nasubiri taarifa za kazi, nikisubiri muktasari ambayo ni makaratasi yaliyoandikwa na binadamu. CCM oye! Binadamu oye! Nikisema binadamu namaanisha inawezekana kilichokubaliwa ndani ya kikao sio muktasari ulioletwa wilayani. Hayo yapo na yajua, kwa sababu wakati nilivyokuwa mjumbe wa halmashauri kuu, lakini nitamuelekeza kwamba nenda kafanye hiki hicho hicho alichonifunika, lakini nitamwambia akakifanye, kwa sababu najua haja kifanya. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ni muumini wa kuambia ukweli na kusema ukweli. Ndio maana hapa diwani alivyozungumza kwamba miongoni mwa kazi ninazozifanya kupitia hayo, wajumbe wangu hawa wakaamua kunipa hicho nini wanasema nini huo udaktari. Nia na mazumuni, ndugu zangu, ilikuwa ni kuendelea kurudisha heshima na nidhamu ya jumuiya ya wazazi kwenye wilaya ya Temeke.
Tunamshukuru Mungu kwa sasa ndani ya wilaya tano zilizo mkoa wa Dar es Salaam kazi kubwa na nzuri zinazoonekana kutoka kwenye wilaya ya Temeke. Hiyo haina kificho na wala haina siri. Na kutambua hilo, kwa kulitambua hilo, kamati ya utekelezaji mkoa wa Dar es Salaam katika ziara zake zilizopita ikiwemo na jimbo la Mbagala, wakaamua kwa maksudi kabisa, baada ya kupita majimbo mengine yote 8 likiwemo la 9 la Mbagala, wameona kwamba jimbo moja la Mbagala kati ya majimbo 8 ya mkoa mzima wa Dar es Salaam, tukiondoa jimbo moja tu la Temeke, kwamba jimbo lililofanya vizuri ni jimbo la Mbagala lililotoka kwenye wilaya ya Temeke. Hivyo basi wakajiridhisha kwamba wilaya ya Temeke ndiyo iko sawasawa kwenye utendaji wa kazi, lakini pia kupokea maelekezo na kuyafanyia kazi. Wakaamua kumaliza ziara yao ama kuhitimisha ziara yao kwenye jimbo la Temeke lililopo wilaya ya Temeke. Lakini ziara ile wanaimaliza kwenye jimbo la Temeke katika kuhitimisha kwake, na kwa bahati nzuri ziara ile atashiriki pia katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye kwa nafasi yake ni mjumbe wa sekretarieti ya taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Atakuwepo kwenye ziara ile naye kutembea kata kwa kata siku ya tarehe 24 ya mwezi huu, nikimaanisha Jumamosi inayokuja kama Jumamosi ya jana. Lakini pia na tarehe 25 ambayo ni Jumapili kama ya leo, wiki ijayo, atamalizia kata tatu asubuhi na saa 7 kamili atakwenda lunch, lakini saa 8 kamili atakuwa pale kwenye mfereji wetu wa Shego kuangalia maendeleo ya mfereji wetu na kule kwenye eneo la hasa la Kiburugwa ambako kuna mfereji ule haujamaliziwa, lakini kuna athari kubwa ya kubomoa makazi ya watu. Atakwenda kule kuangalia, kwa sababu sisi kama jumuiya ya wazazi tunasimamia elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo ni mojawapo ya kazi ambazo zinafanya jumuiya ya wazazi nayo afike kule. Lakini saa 9 kamili siku hiyo hiyo, Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam tumeandaa mkutano wa hadhara utakaofanyika kwenye eneo la Mbagala Mission kwenye kile kituo cha mabasi cha mwendokasi kata ya Kijichi, tukimaanisha kwamba anakuja kuhitimisha ziara tena kwenye jimbo la Mbagala. CCM oye! Kwamba Mbagala wamefanya kazi kubwa, hasa jumuiya ya wazazi. Kwanza muendelee kujipongeza kwa sababu sifa kubwa ya jimbo la Mbagala yenyewe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam imeweza kuchukua ubingwa wa kombe la Wazazi Super Cup. Lakini la pili kwamba ndiyo jimbo pekee katika mkoa wa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kuchukua ubingwa wa Wazazi Super Cup, lakini pia kwa mara ya kwanza kufanyika kwa mkutano wa hadhara wa jumuiya ya wazazi. Mungu awape ninyi Mbagala. Mbagala oye! CCM oye! Kwa hiyo kwa kuliangalia hilo, na mimi nichukue fursa hii ndugu viongozi kuwakaribisha sana kwa wingi. Kwanza ninyi kama wana Mbagala ndio wenyeji wa mkutano ule. Kwa hiyo mwanasiasa na hasa kiongozi mkubwa kama yule, chakula chake ni watu, na tuchukue na tutatoa utaratibu, kwa sababu itakuwa pia ni sehemu ya kupokea wanachama wapya. Na nyinyi kama kata ya Mbagala Kuu kupitia mheshimiwa diwani ametoa kadi 900. Mimi imani yangu nyinyi kama kata ya Mbagala Kuu mtatuletea watu 900 pale kupitia matawi yenu.
Waje pale na baadhi yao watapokea kadi pale kwa niaba ya wenzao ili tuweze kuweka kumbukumbu vizuri katika uongozi uliopo madarakani kwa sasa kati ya chama na jumuiya zake. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi pamoja na utangulizi wa mambo hayo, nimepokea taarifa ya kazi, nimeipitia na nimpongeze msomaji wa taarifa ya kazi, lakini niipongeze pia kamati ya utekelezaji ya tawi kwa kuandaa mkutano mzuri, lakini pia na kuandaa taarifa nzuri, pamoja na kwamba hakuna kizuri kisichokuwa na nini. Mimi nimewasifu na nimesema kizuri. Kupitia hilo, ndugu zangu, nimeipitia taarifa, nimeona swala la jiografia liko sawa, lakini pia kwenye uongozi pako sawa. Kasoro ambazo mmesema nyinyi wenyewe na kwa bahati nzuri mmezifanya nyinyi, sio mimi. CCM oye! Nimeandikiwa hapa kuna uhai wa jumuiya, lakini pia na swala la vikao. Nikipita kwenye taarifa nikitafuta eneo la uhai wa jumuiya sijaona, nikitafuta vikao sijaona, ziara nimeiona safi. Mafanikio tunaendelea kuwapongeza, na changamoto tuendelee kuwapongeza, lakini pia na mheshimiwa diwani kwa sababu alikuwa yupo, ilikuwa ni vizuri katika hili angeweza kututolea ufafanuzi, lakini kwa kuwa wenye viti wa mitaa wapo na wapo kwenye wajumbe wa kamati ya maendeleo ya kata, hatujajua changamoto wamezieleza. Serikali inaitegemea Chama cha Mapinduzi ili kusudi iweze kufanyia kazi changamoto ambazo zinatolewa na kuibuliwa kule chini na kuzileta ndani ya vikao husika. Ndio maana mfumo wa chama chetu umekaa imara, lakini mfumo wa chama chetu una ushirikishi mzuri ndani ya serikali. Ndio maana hata changamoto huwa zinatatuliwa kwa wakati na zinatekelezeka. CCM oye! Kwa hiyo ndugu viongozi, kwa niaba yenu, kwa kifupi kuhusiana na uzio, sijajua serikali na katika mpango wenu wa kupitisha kwenye kamati ya maendeleo ya kata, kwa kuwa nyinyi kama wenye viti wa mitaa naamini ndio watu wa kwanza katika kuibua vile vipaumbele na changamoto kutoka kule chini ili kuziwasilisha kwenye WDC. Sijajua hili limekaaje ili wananchi hao waweze kupata majibu.